Guys, habari zenu? Mimi niko mzima sana, nashukuru Mungu. Na guys, kila mara huwa nawaambia kuna mtu dunia hii hana roho ya kusaidia. Kuna mtu dunia hii, huyo mtu hata vitu zenye anafanya haziwezi zikafanya, huwezi ukawa na interest ya kusema wacha nifanye pia mimi kitu fulani. So last nilisema kuna mtu ako kule nyumbani anatamani kukuja mahali fulani kufanya kazi, lakini ukiangalia matendo ya vitu fulani zenye zinafanyika huko, unakuwa muoga sana, unakuwa muoga na unashindwa kujua hata nikienda huko pia mimi nitafanywa hivyo, pia mimi nitakuwa hivyo. Lakini la, kuna watu wengine wanafanya vitu za kuogopesha. Wewe ukiwa na akili yako timamu kabisa, utaambiwaje na mdosi wako enda ulale kwa choo? Na unakubali kabisa uko sawa, unaenda kulala kwa choo. Atakuwa nani? Huh? Hii kitu unasikianga ati kuteswa, vitu zingine sisi wenyewe tunataka. Sio kuteswa kwote, sio mateso yote, lakini vitu zingine sisi wenyewe tunajitakia. Kama huyu msichana anaweza fanya vitu kama hizi ndani ya choo, alafu pia amebeba kadhamusi kake, pia anaamuka pole pole anakunywa chai na ameweka hapo simu, anajirekodi kabisa. Wakati boss anaenda nje, wakati mwajiri wako anatoka kuenda safari, wewe unaona tu nisipotafuta likes kwa TikTok, nisipotafuta followers kwa TikTok, nisipotafuta masubscribers hapa kwa YouTube, vile panya ametoka hivi ama vile paka ametoka hivi, wacha panya nitawale. Kama hujui unatawala kwa vitu zingine zenye hata zinakuwa laana kwako. Kama hujui unatawala kwa vitu zenye hata hazifai. Unaona? Sasa huyu msichana anapochukua kadhamusi anaenda nako ndani ya choo. Anachukua malazi yake kabisa ile analalia, anaenda naye kwa choo. Anamaanisha nini? Watu wenye wanaona hii kitu, wanaona hii video, wanaona kama ni nini? Ama wanaona kama inaweza ikawapea morale ama ikawapea nguvu ya kwenda mahali kufanya kazi. Sidhani. Vitu zingine tuwe tunafikiria kwanza. Sababu hata labda huyu msichana kwake mahali penye ako analindwa vizuri mpaka ako free, mpaka hata hizo wifi zenye anaendea kwa bafu kwa choo kuchukulia vitu wao nini, analindwa vizuri, ako kwa maisha mzuri, lakini anadhalilisha mwajiri wake mwenye anaishi naye. Mbona? Mbona hivyo? Hmm? Vitu zingine ukifanyiwa mzuri kubali. Kuwa na ile moyo hata ya kuhimiza mwenzako mwenye ako pale nje anataka kukuja kufanya kazi, lakini sasa kulingana na wewe mwenyewe unafanya vitu zingine zenye hazifai, unafanya vitu zingine zenye hata zinafanya hata mtu kama alikuwa na ile moyo wa kukuja mahali fulani anakosa. Ni wengi wanataka kukuja, lakini wanaingia ndani ya mitandao wanaona, hey, hii mateso yenye watu wanapitia, leo wamekufa, leo wamechomwa, leo wametolewa figo, leo wamefanyiwa nini, leo kumeenda hivi. Haya, huyu naye analala kwa bafu, huyu naye analala kwa choo, huyu naye hapewi chakula, huyu naye anaiba. Sasa nikienda huko nifanye vitu kama hizi na mimi sijawahi fanyiwa ama sijawahi fanya, si nitakufa? Wapi? Wewe mwenye unaona hii video unataka kwenda mahali popote kufanya kazi, imani yako peke yako ndio itakuponya na itakuweka huru. Ukiwa na imani yako, ingia mahali popote na utashinda. Mungu pamoja nawe, Mungu aliye ndani yako atakupitisha kwa kila jambo. Usiangalie kile mimi nafanya, usiangalie kile huyo mwingine anafanya. Usiingie ndani ya mitandao kufuatilia kila kitu yenye inaongelewa huko. Wewe enda mahali popote, enda mahali penye unataka kuenda kufanya kazi, na Mungu aliye ndani yako atakuponya na atakupitisha mahali popote. Enda ufanye kazi na nguvu. Wachana na hizi vitu wasichana wanatufanyia hapa zenye hata hazina mbele na nyuma. Vitu kama hizi hazifai.